Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, join na sisi kupitia Dundee TV ili wa kwanza kila siku kuweza kupata details na information zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Harmonize TZ Konde Boy bado anazungumzwa sana, bado yupo kwenye masikio pamoja na vinywa vya watu wengi sana kwa namna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Sasa nina big story kuhusiana na Harmonize, lakini pia inamuhusisha mtu mzima Rich Mavoko. Subscribe alafu baada ya hapo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo, lakini pia ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako. Dunia inakwenda kasi sana, kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kumshirikisha mwingine pia akaweza kufahamu vitu ambavyo vinaendelea. Harmonize kwa sasa hivi anatajwa sana ni kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya anazungumzia, na anatajwa nyuma ya Diamond Platnumz. Unafahamu Diamond ni msanii ambaye amekuwa juu, nazungumzia top kwa muda mrefu sana. Sasa hivi Harmonize anatajwa sana kwamba kwa kazi ambazo ameendelea kuzifanya ama kwa namna ambavyo ametanua kwenye industry na ngoma zake the way ambavyo zinazidi kuwafikia watu wengi sana, anaonekana kupata mafanikio zaidi. Ndio maana amekuwa mentioned ama amekuwa anatajwa sasa nyuma ya Diamond Platnumz popote pale ambapo watakuwepo watu hao wawili. Endapo ukianza kumtaja Diamond Platnumz, basi Harmonize atakuwa ni mtu ambaye atafuatia kwenye orodha ama kwenye list ya watu ambao utawataja. Sasa Harmonize unafahamu ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kuwa signed chini ya lebo ya WCB, na zungumzia kipindi ambacho Diamond Platnumz aliamua kufungua record label. Harmonize ndiye msanii wa kwanza kabisa ambaye alikuwa signed ama ndiye ambaye alisainiwa wa kwanza kabisa. Hata kwenye baadhi ya ngoma zake kama umefuatilia vizuri, kuna baadhi ya mistari ambayo anasema kabisa wazi kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao waliweza kumsupport kwa kiasi kikubwa sana, na ni moja kati ya mtu ambaye inawezekana amemweka town ama amemweka juu mpaka sasa hivi sehemu ambayo ameweza kufikia ama mafanikio ambayo anayo. Kwa hiyo alikuwa msanii wa kwanza kabisa, na sasa hivi kuna wasanii wengi, kuna Lava Lava yuko pale, yuko Mbosso na baadhi ya wasanii wengine. Hao wote ni wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB, wanafanya vizuri na ngoma zao zinawafikia watu wengi, lakini pia wana mashabiki ambao naweza kusema sasa hivi sio Bongo peke yake, hata nje ya Bongo ambao wanawafuatilia. Harmonize tu kuwa chini ya lebo ya WCB tayari amefanikiwa kufanya ngoma nyingi sana na wasanii ambao wako nje ya Bongo. Mtu kama Burna Boy tayari amefanikiwa kufanya ngoma naye, watu kama Skales na wengine wengi ambao wako nje ya Bongo. Hao wote ambao wanaweza kusema kwamba wamemfanya jamaa kuweza kupeperusha vyema ama kuweza kupenya vizuri sana nje ya Bongo, na inawezekana njia hizi ama vitu hivi ambavyo Harmonize amevifanya amejifunza sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Unakumbuka vizuri wakati anaanza kutanua alisema kwamba anataka muziki wake uweze kufika international, kwa maana kwamba usiishie hapa nyumbani tu Tanzania, uweze kuvuka boda. Kwa hiyo aliweza kufanikiwa kwenye hilo, na nafikiri ameweza kutengeneza njia nzuri sana kwa watu ambao sasa wamefuatia nyuma ya Diamond Platnumz akiwemo Harmonize. Sasa hivi ana gang yake ambayo naweza kusema kwamba ameiunda ama kuna watu ambao yuko nao sasa hivi Harmonize, na wanatengeneza kitu ambacho kinajulikana kama Konde Gang. Hii gang ambayo ina contain kila kitu, yani kuna watu wengi pale, kuna producers wako pale, kuna management iko pale inasimama ama imesimamia ama inahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini pia kuna watu ambao wanahusisha masuala ya picha na vitu vingine vingi ambavyo vinafanyika kupitia Konde Gang. Sasa hii gang ambayo imeanzishwa na Harmonize nafikiri ndio ambayo imeweza kuleta story nyingi sana ambazo sasa hivi zinazungumzwa ama vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa sasa hivi. Meneja wa Harmonize alisikika na akasema kwamba Harmonize kwa levels ambazo hata Diamond Platnumz mwenyewe pengine anafurahi ama anapenda kuona kwamba yes, mtu niliyemtegemea kwamba afanye vitu fulani sasa hivi ni kweli naona kuna maendeleo ambayo anayafanya ama kuna njia ambazo anazipitia na anafanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa meneja wa Harmonize alisema kwamba ni haoni kama ni kitu kibaya, anaona ni kitu kizuri kwa sababu ni maendeleo, naweza kusema hivyo. Hata mimi naona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kwa miaka ambayo tayari ameweza kukaa na Diamond Platnumz ama chini ya lebo ya WCB, maana yake ni kwamba ameweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinaweza kumsaidia kuweza kumove. Harmonize anaweza kufanya kazi zake kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshaweza kujifunza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ana uwezo wa kuweza kufanya vitu vyake yeye mwenyewe. Sasa kama ilivyo Wasafi ama kama ilivyo WCB, Konde Gang nafikiri pia inaweza ikawa hivyo, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa kama lebo ambayo inaweza ikawa saini wasanii ambao watafanya kazi chini ya lebo hiyo ama chini ya Konde Gang navyofikiria, lakini inawezekana ikawa hivyo. Na baadhi ya wasanii ambao wanatajwa ama wamekuwa wakifikiriwa ni mmoja kati ya msanii ambaye ameshawahi kuwa chini ya lebo ya WCB, namzungumzia Rich Mavoko ambaye baadaye aliondoka na akaendelea kufanya kazi zake binafsi ama akaamua kufanya kazi zake yeye mwenyewe. Ni mmoja kati ya wasanii ambaye anatajwa ama anakuwa mentioned kuendelea ama huenda akawa kati ya wasanii ambao watajoin ama Harmonize huenda akaanza pia kuweza kuwa sign, kwa sababu bado wana mahusiano mazuri ama kuna mahusiano mazuri kati ya watu hawa. Na Mavoko alivyoondoka pia Wasafi, alisema kabisa kwamba hana tatizo na WCB ama hana tatizo na watu ambao wako WCB, lakini pia nafikiri ni jambo ambalo haliwezi kusababisha kwamba mtu fulani labda kwa sababu haelewani na mtu mwingine basi ikasababisha watu wote. Kwa hiyo inawezekana mtu mmoja akawa pengine ndiye ambaye hayuko vizuri na Mavoko, lakini wengine ukakuta wako vizuri ama wako sawa kabisa na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo Mavoko anatajwa ama amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa hivi kwa mujibu wa mashabiki wanasema kwamba amekuwa anakaa kimya japokuwa anatoa ngoma, lakini wanasema kwamba si kwa moto ule ambao alikuwa nao kipindi ambako alivyokuwa WCB. Of course Mavoko ni kati ya best vocalist, inazungumzia wasanii ambao wana sauti nzuri ambayo ukimsikia wewe mwenyewe una enjoy. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii pia ambao nawaamini wana uwezo ama ana uwezo kwenye kazi ambazo anazifanya. Sasa unaweza kutafakari ukitazama Mavoko akimechi na Harmonize ni kitu gani ambacho kitatengenezwa ama ungependa jambo gani liweze kutokea kwa kutazama tu ama kwa comment, kwa sababu watu hawa tayari wameshawahi kufanya kazi. Kama una kumbukumbu vizuri, ngoma ambayo waliwahi kufanya kwa pamoja, nazungumzia Show Me ambayo ilikuwa ni ya Mavoko, ilifanya vizuri sana. Harmonize alikuwepo mle ndani. Ni kati ya ngoma ambazo kwa kipindi ambacho ilitoka ilikuwa inatajwa kwamba ni kati ya ngoma bora sana kutoka kwa watu hao wawili. Sasa chemistry yao ambayo walikuwa nayo kama wakiunganisha pamoja ama ikitokea watu hao wakaweza kufanya kazi kwa pamoja, nafikiri wanaweza katengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa na kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Muziki unakwenda mbele ama kazi zinakwenda mbele na haturudi nyuma siku zote, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona mtu fulani anafanikiwa ama mtu fulani anafikia level fulani, na target kubwa ya wasanii wengi ama artist wengi kibongobongo wana target kwenda international. Wanafikaje Marekani ama watu wa Nigeria wanakusikilizaje? Ndio kitu ambacho wanakitamani baadhi ya wasanii ambao wana ndoto kubwa ama wana ndoto za mafanikio za kuweza kufanya makubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa ni kitu kizuri ama litakuwa jambo zuri endapo watu hawa wakiungana ama Mavoko akijoin na Konde Gang, nafikiri kitakuwa ni kitu kizuri. Mtazamo wako ni upi ama unatazamaje suala hili? Niachie comment ama drop your comment, alafu mimi nitakuwa na kazi moja tu kuweza kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Alafu nikukumbushe, weza kumkumbusha mwenzako pia akajiunga na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo pia ruksa kuweza kushare story hizi ama taarifa hizi na rafiki yako ama mtu yote wa karibu yako, ili na yeye aweze kufahamu vitu ambavyo vinaendelea. Konde Gang plus Rich Mavoko itakuwaje ama kitu gani ambacho kitatokea? For more comments unaweza kunicheki kwenye akaunti yangu private ya Twitter pamoja na Instagram peke yake, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Kataa kuwa mtumwa.